Kitabu ya Isaya 10 na mstari wa kwanza inasema,
Ole wao wawekao amri zisizokuwa za haki, na waandishi wanaoandika maneno ya ushupavu, ili kumpotosha mhitaji asipate haki yake, na kuwanyang'anya maskini haki yao, ili wajane wawe mateka yao, na kuwafanya yatima waliofiwa na baba zao kuwa mawindo yao. Nanyi mtafanya nini siku ya kujiwa, wakati wa uangamivu utakaokuja kutoka mbali sana? Je, mtakimbilia nani mpate msaada? Na utukufu wenu mtauachia wapi? Watainama chini ya wafungwa tu, wataanguka chini yao waliowaua. Pamoja na hayo yote, hasira yake haitageukia mbali, lakini mkono wake umenyoshwa hata sasa. Ole wake Ashuru, fimbo ya hasira yangu, ambayo gongo lililo mkononi mwake ni ghadhabu yangu. Nitamtuma juu ya taifa lenye kukufuru, nitampa maagizo juu ya watu wa ghadhabu yangu, ateke nyara na kuchukua mateka na kuwakanyaga kama matope njiani. Lakini hivyo sivyo akusudiavyo mwenyewe, wala sivyo moyo wake uwezavyo. Maana katika moyo wake akusudia kuharibu na kukatalia mbali mataifa, wala siyo mataifa machache tu. Maana asema, je, wakuu wangu sio wafalme? Woe to those who make unjust laws, to those who issue oppressive decrees, to deprive the poor of their rights, and withhold justice from the oppressed of my people, making widows their prey and robbing their fields. What will you do on the day of reckoning, when disaster comes from afar?
Kitabu ya Isaya 10 na mstari wa kwanza inasema, ole wenu mnaotunga sheria zisizo na haki, watu mnaopitisha sheria za kugandamiza, mnaonyima maskini haki zao. Hapo neno la Mungu linasema, nyinyi mnaofanya kazi hiyo mtajificha wapi adhabu ya Mungu ikikuja?